Mimi na maneno machache kwenu wana Njombe, kwenu wananchi wenzangu wa Njombe, kwa sababu imeonekana Chama cha Mapinduzi kinapata faida ya kuendelea kujitawala na kututawala na kutupuuza, kwa sababu wanajua nyie wananchi wa Njombe hamjui mamlaka yenu kama wananchi. Sasa ni vizuri kuelezana, kufahamu mamlaka yenu nyie kama wananchi. Mamlaka yenu kwa serikali ni yapi? Mamlaka yenu kwa mbunge ni yapi? Mamlaka yenu kwa madiwani ni yapi? Mamlaka yenu kwa viongozi wa serikali za mtaa ni yapi? Ukishafahamu mamlaka yako, unaweza ukawa na ujasiri usifuani lolote na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Usipofahamu mamlaka yako, unaweza ukanunuliwa kwa fedha na ukakubali. Usipofahamu mamlaka yako, unaweza ukateswa, ukanyanyaswa na ukakubali. Usipofahamu mamlaka yako, wanaweza wakakufukarisha, wasikuletee maendeleo, wasikupe maji, wasikupe barabara, wasikupe mbolea, wasikupe bei nzuri ya mazao yako na ukaridhika, kwa sababu haujui mamlaka yako. Sasa mimi nataka nichukue muda kidogo kuelezana. Katika maeneo mengine nilipopita, nilikuwa nikiwaambia wananchi, ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza a, b na c inasema serikali, yani kuanzia rais, mkuu wa wilaya, sijui wabunge, sijui mawaziri, watapata mamlaka yao kutoka kwa wananchi. Serikali itastawisha maisha ya wananchi. Serikali itawajibika kwa wananchi. Tafsiri ya ibara hii ndiyo inatoa mamlaka kwa wananchi. Nyie wananchi ndio mabosi ndani ya nchi hii. Mwenye nchi ndani ya nchi hii sio Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, sio makamu wa rais Mpango, sio mkuu wa mkoa, sio mkuu wa wilaya, sio mbunge. Wenye nchi wa nchi hii ni watu wanaoitwa wananchi, mwananchi. Nyie mnalipa kodi. Unapoamka asubuhi ukienda kununua sukari ili unywe chai, unakatwa kodi kwenye sukari unaonunua. Kama bei ya sukari ni 3,000 kilo moja, bei halisi ya sukari ni 2,800, yani 200 inaenda serikalini kulipa kodi. Unapokwenda kununua mbolea kuna kodi unakatwa. Unapokwenda kununua unga kuna kodi inakatwa. Kodi hiyo ndio inapaswa ije kwa mfumo wa maendeleo, yani uletewe barabara, uletewe maji, uletewe umeme, uletewe vituo vya afya, uletewe sijui mbolea na serikali kukusaidia. Lakini sisi wananchi tumejiona kwamba wenye nchi hii ni viongozi wa serikali na sisi ni watumwa mbele yao, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kinaweza kikafanya jambo lolote. Sasa serikali ndio ina wajibu wa kutumia kodi zenu kuwaletea nyie maendeleo. Sasa kwa mfumo wetu wa nchi na katiba yetu, serikali yani rais, makamu wa rais, mawaziri, manaibu waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Sasa hawa ndio wanakusanya kodi zetu kupitia TRA, na wanapaswa wazilete kodi zetu kwa mfumo wa maendeleo. Sasa ili wazilete kodi zetu, ni lazima sisi wananchi tuisimamie serikali ilete kodi zetu kwa mfumo wa maendeleo, yaani ituletee maji, Ituletee barabara, ituletee vituo vya afya, ituletee elimu. Sasa ni nani wa kuisimamia serikali? Ni mtu anayeitwa mbunge. So katika jimbo la Njombe mjini tunachagua mtu mmoja kupitia vyama vyetu vya siasa tulivyo navyo. Huyu mtu mmoja aende bungeni, bunge kama chombo cha kuisimamia serikali, ndio tunamtuma kwamba wewe tumekuchagua hapa Njombe, nenda kawe mbunge, ni wewe unatokana na sisi, nenda katusemee bungeni. Huyo mtu anaitwa mbunge. Sasa wana Njombe na watu wa maeneo wa mikoa wa majimbo mengine hapa Njombe, tumekuwa hatuelewi mamlaka yetu tunapokwenda kuchagua viongozi, na ndio maana tunaendelea kuwa mafukara, hatuna watetezi katika vyombo vya maamuzi. Tunaendelea kulia miundombinu mibovu katika maeneo ya uzalishaji. Tunaendelea kulia kutokuwa na huduma nzuri za afya kwa sababu hatujapeleka wabunge makini kutoka kwenye vyama makini kwenda kuisimamia serikali ili serikali ikuletee maendeleo kwa kodi uliokatwa wewe. Nyamna mbunge hapa kutoka Chama cha Mapinduzi akienda bungeni akisimama, wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakisimama, wao badala wawasemee kwamba nyie mnakosa masoko mazuri ya parachichi, mnakosa masoko mazuri ya viazi, hamna pembejeo, miundombinu shida, hamna barabara. Anasimama anakisifia chama chake cha Mapinduzi, anamsifia rais, anapiga makofi, anakaa chini, anarudi tena, anawadanganya, mnampa kura, anakwenda kuwadanganya. Kata yenu hawa watoto wenu ambao leo wanakosa kuwa na elimu nzuri kwa sababu ya maamuzi ambayo baba zao, mama zao, babu zao wameyafanya. Hawa watoto siku moja watawalilia na watawalaumu sana. Ndio maana chama cha ACT tumekuja kuwaambieni wana Njombe, mateso, ufukara hauvumiliki. Ni muda wenu sasa hivi kubadilika na kufanya maamuzi, na maamuzi yao tuyaanze kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, kwa sababu ukiwa na mtaa au na kijiji ambacho miaka yote kinatawaliwa na Chama cha Mapinduzi, watawaona nyie wananchi ni wateja wao. Watakuwa hawapi maendeleo, hawatetei, hawasemei, hawazingatii, kwa kujua nyie ni wateja wao. Uchaguzi ukija mtawachagua tena. Ukiwa na diwani wa Chama cha Mapinduzi miaka yote analemaa, anakuwa dhoofu, hawatetei, anakuwa mzembe kusemea changamoto zenu, kwa sababu yuko peke yake. Ni sawa leo tungekuwa na kampuni moja tu ya mawasiliano, tungekuwa na Tigo tu, kila siku wangekuwa hawana mtandao wao mbovu, mara mtandao haufanyi kazi, mara ukituma Tigo Pesa haiendi. Lakini kuna mitandao mingi, wakiona huyu hafai unahama kampuni nyingine ya mtandao. Ukiona Tigo hafai unahama Voda, ukiona Voda hafai unahama Airtel, ukiona Airtel hafai unahama Halotel. Ndio ushindani wa kimaendeleo. Huyu akija na bando la kuongezea dakika 5, huyu anakuja na bando la kuongezea dakika 8. Sasa nyie Njombe mnaendelea kuwa mafukara kwa sababu kuna chama kimoja ambacho kimewaona nyie ni watumwa wao, nyie ni wateja wao. Badilikeni, ekeni ushindani wa vyama hapa ili mpate maendeleo. Serikali ya CCM tangu walipoingia madarakani mpaka leo wameshindwa kutatua changamoto za wananchi. Swala la ajira kwa vijana wenzangu, mpo hapa, Jamii, kusaidia nchi, kuchangia maendeleo ya nchi ili kuleta maendeleo ndani ya nchi. Watoto wenu leo wanasoma kwa shida, wakienda shule, shule hazina walimu, wakienda shule michango kila siku. Bado wakimaliza darasa la saba wengi wanabaki mtaani, wachache wanakwenda form 1 na form 2. Hawa form 1 kidato cha kwanza wakienda kidato cha 4, wengine wanaendelea, wengi wanabaki mtaani. Hawa kidato cha 4 waliofaulu wakienda kidato cha 5 na cha 6, wengine wanabaki, wengine wanakwenda vyuo vikuu. Hawa vyuo vikuu pia wakimaliza wakirudi mtaani hakuna ajira. Leo sio jambo la kushangaza kumkuta mtu aliyemaliza chuo kikuu ambaye ni mwalimu anaendesha zake bodaboda. Ukimuuliza sio kwamba anapenda, anasema ndio nitafanya nini sasa, ndio maisha, nitafanya nini? Na sio kwamba shule zetu zimetosheleza walimu, shule zetu zina upungufu wa walimu, hospitali zetu za afya, vituo vyetu vya afya, dispensaries, hakuna wahudumu wa afya. Serikali imekataa kuajiri kwa sababu wanaamua mtawafanya nini. Ripoti ya CAG kila mwaka inaonyesha ubadhilifu uliofanyika, rushwa, watu wamekula hela, watu wamefuja fedha, hatuna miundombinu, shule hazina walimu, hatuna wahudumu wa afya katika vituo vyetu. Hakuna hatua zozote zinazochukuliwa kwa sababu mliamua kupeleka wabunge ambao hawawezi kuisimamia serikali. Mmeamua kuchagua madiwani ambao hawawezi kumsimamia mkurugenzi na halmashauri. Ni umaskini mnaotengeneza kwa mikono yenu mnapokwenda kufanya maamuzi kwenye vituo vya kupiga kura. Leo hii wanafuata vijana ambao wako mtaani leo hii, kila mwaka vijana wanaoingia kwenye soko la ajira ni vijana takriban milioni 1, lakini wanaopata ajira hawazidi ni 50,000 mpaka 70,000 ndio wanaopata ajira. Karibuni vijana 900,000 na wanabaki mtaani kila mwaka. Hapa Njombe Mungu amewajalia sana, amewajalieni ardhi, ardhi, ardhi mmejaliwa sana Njombe. Mnalima viazi hapa kwenu, mnalima mahindi hapa kwenu, mnalima ngano hapa kwenu, mnalima chai sijui kahawa hapa kwenu. Ardhi ilipaswa kuja kuondoa changamoto ya ajira kwa watu wa Njombe. Serikali inasema 65% ya ajira zinazozalishwa ndani ya nchi zinatengenezwa kwenye kilimo. Lakini tujiulize maswali, watu wa Njombe, vijana wa hapa Njombe, ukienda kule Uwemba, ukienda Kipengere, ukienda Ujuni kule Makete, kituo Kitalu sijui kule, unakuta vijana wana ardhi zao za familia, mama zetu wana ardhi zao za familia, ila hawawezi kuziendeleza. Kwa nini? Hawana mtaji. Unajiuliza, serikali ya namna gani ambayo inashindwa kuwezesha wananchi wake wakaingia kwenye kilimo, wakazalisha, wakapata masoko mazuri, wakawezeshwa mikopo, wakawezeshwa mbolea, wakajikwamua na dimbwi la umaskini. Oh, tuna BBT, tuna BBT, jenga kesho sijui nini. BBT haijashuka huku chini kwa sababu maeneo ambayo kuna wakulima sio huku juu, ni chini. BBT inawaambia watu wanaishi Dar es Salaam, ombeni kwenda kulima, wanaenda kujengewa vilimo kule Dodoma. Hauwezi kufanya mpango namna hii. Shuka kule chini. Leo hii ukienda pale Uwemba, ukienda sijui Ulenguru kule, ukienda sijui Kipengere Wanging'ombe, sijui ukienda wapi, unakuta vijana wana mashamba wanashindwa kufanya kilimo kwa sababu hawana mitaji. Badala yake wanakodisha ardhi zao 100,000 heka moja kwa watu wenye fedha kuja kulima, na vijana wanabadilika, wanakuwa wajakazi, wanakuwa Wafanyakazi wanawalimia watu wenye fedha. Haya ni mateso ambayo mnapaswa myakatae. Haya ni mateso mnapaswa msiyavumilie. Simameni wana Njombe, kipokeeni chama chetu kwa mikono yote. Tunakuja kuleta mabadiliko ambayo hamjawahi kuyaona, na ndio maana tumekuwa tukisajili tangu asubuhi, na kama kuna mtu hajajisajili kujiunga kwenye chama chetu, ndio mwanzo wa mapambano. Aje ajiunge, tuanze mapambano ya kuikomboa Njombe yetu. Tuanze, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, mitaa yote tuweke ACT, madiwani 2025 tuweke ACT, mbunge tupeleke ACT, alafu uone kama mtakuwa mnalia changamoto ambazo mnalia sasa hivi. Asanteni.